آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث بالتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni kiigizo chema kwetu. Katika kumfuata hakuna hasara, bali kuna faida kubwa. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza miongoni mwa mitihani mikubwa inayowakuta binadamu duniani. Sehemu ya dunia, ad-dunya daru al-ibtilaya wal mashakil wal amal. Dunia hii ni sehemu ya mtihani. Allah anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, lengo la uhai na umauti tupate maonjo kidogo. Lakini katika aya nyingine, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi, mpaka mwisho wa aya, tutakupeni mitihani, hofu, njaa, kufiliwa, kufukarika, kupungukiwa matunda. Kwa hiyo duniani hapa ni sehemu ya mtihani, mitihani. Sasa basi, mitihani ni mingi. Kuna maradhi, huu nao ni mtihani mkubwa. Kuna kufiliwa, halikadhalika huu ni mtihani mkubwa. Lakini hebu niambie wewe hapo ulipo, unahisi mtihani mkubwa zaidi katika maisha haya ni upi? Mitihani ni majaribio, na inapokuja mitihani kuna mambo mawili, kuna kufaulu na kufeli, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufaulu. Ni upi mtihani mkubwa? Basi mimi nitakuambia hakuna mtihani mkubwa kwa kiumbe mwanadamu kama mtihani na mzigo na wasiwasi na kero za madeni. Madeni ni katika mtihani mikubwa. Madeni yananyima usingizi, madeni yanakosesha raha na amani, madeni yanasababisha chakula hakishuki, madeni yanabadilisha system ya maisha yote, Madeni. Na madeni ni sehemu ya maisha, na mara nyingi ni shida sana humu msikitini kumpata mtu hata hadaiwi, na kama hadaiwi ana kheri kubwa sana. Kwa hiyo mtihani mkubwa ni madeni. Kuna madeni unadaiwa serikalini, kuna madeni unadaiwa kwenye makampuni, unadaiwa na wafanyabiashara na wafanyakazi. Kuna madeni mengine ya halali, mengine ya riba, mabaya mabaya. Kwa hiyo miongoni mwa mitihani mikubwa katika ulimwengu ni madeni. Mtu akipatwa na madeni lazima kuna makombora 10 yatampata, na hizi zote ni zilzala kubwa, lakini tutaeleza insha Allah na tiba yake. Tusieleze maradhi alafu baada ya kuyataja maradhi yale hakuna ilaji, hakuna tiba. Lazima pia kupitia mimbari hii tutaelezana tiba. Cha kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na madeni, kwa sababu madeni ni fedheha. Tulifundishwa dua, Allahumma inna na'udhu bika 'anil fadhihatayn alfaqr wad-dayn. Mwenyezi Mungu tukinge na fedheha za sampuli mbili. Fedheha ya kwanza ufukara, fedheha ya pili kudaiwa. Madeni ni sehemu ya fedheha, na kwa sababu ni fedheha, historia inatuonesha hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam heshima yake iko juu sana, lakini alitaka kufedhehewa na deni, na pengine na wewe upo katika mkumbo huo. Sisemi usikope, kuna mambo mawili: kuna mtu kudaiwa na kuna mtu kuwa mtumwa wa madeni. Anakopa hapa, anadaiwa huku, anaenda kukopa huku tena, anadaiwa huku, mpaka siku anakufa ameacha madeni makubwa. Maiti inadaiwa hii, mara nyingine hata mazishi yake yote ni madeni, madeni, madeni. Kwa hiyo mtu akiwa mtumwa wa madeni atarajie mambo 10 ambayo muda mchache nitakusimulieni, na dua za madeni zipo, tutazisoma mwishoni. Na masala ya madeni kukopeshana zimekuja mpaka aya ndani ya Qur'ani Karim. Madeni. Ndugu zangu Waislamu, ukiwa na madeni, kombora la kwanza, mtihani wa mwanzo utarajie katika maisha yako, la kwanza kabisa, ukiwa una madeni, heshima yako itashuka, heshima yako itapotezwa. Mataifa yanayodaiwa hayaheshimiwi, nchi zinazodaiwa hazina heshima, baba anayedaiwa haheshimiwi. Madeni yanashusha heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, hakika riba ina matawi 70, ina milango 70, ina madhambi mazito 70. Adnaha, dhambi yake ndogo, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kufanya machafu na mama mzazi. Aalaha, dhambi ya juu kabisa ya riba ni kushusha heshima ya mtu, kwa sababu annasu kalmaadin, watu ni kama madini unavyoona, kuna almas, kuna lulu, kuna tanzanite. Yani vile mtu anavyojiheshimu na anavyojiweka katika jamii ndio heshima yake inazidi. Hata humu msikitini yuko mmoja wetu heshima yake imepanda kuliko wengine vile alivyojiweka. Ndio maana kuna nguo mpaka za heshima. Ukienda bungeni kuna baadhi ya nguo huwezi ukavaa na huwezi kuruhusiwa kuingia. Miongoni mwa nguo za heshima kama nilivyovaa, kisha vaa kanzu, kavaa kiremba na kikoti, pengine hata bungeni ukaambia ustadhi pita. Mtu mmoja alikuwa anamlalamikia mzee, umri umekwenda, anavaa vibukta vichupi. Ambia mzee hana heshima, Anavaa nguo za kiujana, yani yale mavazi tu yamemuondoshea heshima. Ndio maana umepaswa kumheshimu kila mmoja, hata kama yeye mwenyewe amejiondoshea heshima. Ndio maana tumekomelezwa kunywa ulevi, kwa sababu ulevi unaweza ukakusababisha ukasema maneno yakapoteza heshima yako. Kwa hiyo heshima ilindwe, na ndio maana utamkuta mtu kuilinda heshima yake, hata kama hajui kupigana, mdharau mbele ya mke wake, atataka kupigana kwa sababu hataki kushushiwa heshima engo kama hizo. Angalia sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amr bin Jamuh. Yeye ni kiguru, mlemavu, ameruhusika kutokwenda vitani. Mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa laysa ala al-ama harajun wala ala al-maridhi harajun. Hakuna neno kipofu asiende vitani, mgonjwa, mlemavu. Mke wake anamwambia, mbona uendi jihadi na wanaume wenzio? Akamwambia, wewe si unaona mimi mlemavu, sheria imeniruhusu. Mke wake alimwambia neno moja, si kweli. Hasa kweli ni ipi? Ambia, muoga, unaogopa mapanga mume wangu, mwanaume mzima muoga. Akakataa hiyo fedheha. Pale pale akaelekea kibla, akaomba dua, asema Allahumma la tarudanni ila ahli. Hii fedheha hii, mwanamke ananidharau, nipeleke vitani na nisirudi tena kwenye familia, nife huko huko. Aliogopa kudharauliwa, aliogopa kushushiwa heshima. Wewe unayedaiwa, cha mwanzo, na hili ni kombora, mtu yoyote anayedaiwa shekhe haheshimiwi. Anaweza akaja kijana mdogo kama mtoto wako wa kumzaa akakukwida, mzee, nataka pesa zangu, imamu, nipe pesa yangu. Ambia mimi ni kama baba yako, na ni kweli unamzaa. Ambia mimi sitaki kusikia hayo, nipe pesa zangu. Kwa hiyo mtihani wa madeni, cha kwanza kabisa heshima yako itashuka, na kama unadaiwa uheshimiki shekhe. Hili la kwanza. La pili, ukiwa mtumwa wa madeni, ukiwa una madeni, uhuru wako utapungua. Ukiwa mtumwa wa madeni, uhuru wako utapungua, freedom yako itaondoka. Ukiwa una madeni, kuna baadhi ya maeneo huwezi kukanyaga hata siku moja. Twende basi wapi? Mwananyamala. Pale kuna mtu ananidai, huwezi kwenda. Kuna maeneo itakuwa ni shida sana we kutembea. Simu ni yako, lakini huwezi kuitumia unavyotaka. Aenda kurushia kwenye Tigo, usirushe, nadaiwa huko, watachukua yote sasa hivi. Kwenye Tigo hutumii, kuna benki huingii, uhuru wako utapungua. Na ni kweli, we mwenyewe ni shahidi hapo ulipo, kuna mitaa huingii, sasa unadaiwa. Kuna watu kila siku unawakwepa, yanakuuma kweli kweli, lakini utafanyaje sasa? Ukiwa mtumwa wa madeni utapunguza uhuru wako. Lakini jambo la tatu, ukiwa una madeni utaongeza idadi ya maadui katika maisha yako. Naam, wakati mtu mwenye pesa asema faidha jam'i mali kullu nnasi adani, nikiwa na pesa kila mmoja mimi na rafiki yake, kila mmoja ataka kunishika mkono, wananiandama wote. Mtu akiwa na neema ya pesa au na neema ya ilmu anakuwa na marafiki tele. Lakini wewe ukiwa una madeni, baada ya kuwa na marafiki utakuwa na maadui wengi, na hata wale marafiki zako watakuwa maadui zako, kwa sababu utashikwa na shida. Utamfuata Sheikh Uthman Michael, ndugu yangu ni azime Sheikh Nadhirika, nataka kufukuzwa kodi sasa hivi, ni azime tu 200,000 tafadhali. Na mimi nitakwambia Sheikh, ni sawa, mimi sina kitu, lakini nina pesa ya mtu itakiwa ikapilipiwe mahari pengine saa 10 jioni kesho. Shekhe, nipe asubuhi nilipe, mchana kuna pesa naisubiria nitakuletea. Basi mimi nakupa kwa sababu wewe ni rafiki, na wewe mwenyewe unavyonitongoza unasema niambie, nimewacha watu wangapi huko mpaka nikaja kwako, nishai kukuletea shida kama hii?
Nisaidie. Unaangalia ile dhiki ya muda mchache ikuondoke, na mimi nakupa kwa kukuamini kilemba chako, urafiki wetu, sipati maslahi yoyote. Bwana usiniangushe, usiwe na wasiwasi, nakupa pesa kama ile. Halafu ile saa 7 tuloahidiana unipigii simu mpaka nikupigie, si busara. Na nikikupigia haushiki simu yangu, nikikubadilishia namba unaniambia halo, we nani, uko wapi, mbona sikusikia, ongeza sauti. Na unanisikia kabisa, sikusikii, alafu unajisemeza sijui hii simu mbovu, empiga baadaye. Na mimi najua unanisumbua. Ilivyokupigia na simu yako hukutaka kupokea. Sasa kuna kitu unaniingizia, laqad dakhala shay'an fi qalbi, kuna mzizi umeingia. Mimi nitakuja nitakukuta sehemu, shekhe, vipi tulivyoahidiana jana? Shekhe, afadhali ulivyokuja, nilikuwa nataka nije kwako, nakupigia unipokelee simu. Anipe ile amana. Inshallah shekhe, kuna mtu sasa hivi ananiletea, namsubiri, ndo ananisumbua. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nimekupa kwa urafiki na uaminifu wako, sasa itakuwaje? Mwisho sitokuelewa, nitakuchukulia polisi, nitakupeleka polisi, au nitakunyang'anya kitu cha thamani kabisa. Hichi kitendo kitakuuma, utaona nimekudhalilisha, na pengine familia yako ikakwambia usiwe na marafiki wa ajabu, Osman Maiko ndo wakukutia ndani leo. Kumbe wewe ndo umenitenda vibaya, wewe ndo utakanionekana mimi tapeli. Na wewe mwenyewe baadaye ukikaa kaja kunikamata kanipeleka polisi. Ah, huyu rafiki gani ananifanyia vitu kama hivi? Muda ule ule anageuka kuwa adui yako. Kwa hiyo mtihani wa tatu, ukiwa na madeni utakuwa na idadi nyingi ya maadui. Tena usiwakope marafiki wako, utawaharibu mara moja madeni. Lakini pia ukiwa mtumwa wa madeni, jambo la nne hatari zaidi, hata siku moja Sheikh, huwezi kutembea kusonga mbele katika maisha. Wallahi, watu wakitembea wanatembea hivi kwenda mbele, lakini mtu wa madeni kila kukicha anatembea hatua 10 kurudi nyuma kila siku, kwa sababu ukiwa mtumwa wa madeni, hata yale maendeleo yako madogo madogo yote utayapeperusha shauri ya madeni. Unadaiwa, utaanza kuuza redio. Redio yenyewe umenunua 200,000, 300,000, unaiuza kwa shilingi 70,000. Unayo simu yako ghali, mtu anakudai, atakunyang'anya simu, ambia letee 30,000 zangu uje ukomboe simu yako. Pesa huna, ndo simu imeondoka. Angalau angalia athari za madeni. Tena sasa mtihani mkubwa, ulikuwa unaonekana unatembelea gari zuri, maskini unaiuza gari mbichi, gari umenunulia milioni 200, nyie hamuonagi. Umeona wapi we V8? V8 tunaziita shangingi, inauzwa milioni 250 mpaka 300. Mimi nafsi nishaziona zinauzwa milioni 50, milioni 100. Haya maajabu makubwa. Juzi nililetewa mabasi mawili na dalali mmoja, yale mabasi Marco Polo yale makubwa. Shekhe, bei yake moja lile milioni 400, ziko mbili, kila moja linauzwa milioni 70. Kwa hiyo 140 zote. Haya yote nini? Anasema mwenye kampuni ya mabasi haya anadaiwa na leo kesho atafungwa. Shida yake milioni 100 tu. Sasa unajua unasemaje? Kimfaacho mtu chake. Ndo unapotea hivyo, ndo unakuwa maskini, unaanza kuuza gari. Gari hukutaka kuinunua kwa siku moja, uli make it kidogo kidogo, leo unaitoa kirahisi. Kubwa zaidi na baya, unauza nyumba, unauza nyumba, familia ukaipangishie. Athari kubwa, ndo unafilisika. Ukimtizama fulani alikuwa na majumba, alikuwa na magari, hana kitu, hata TV. Nini kimekufikisha hapa? Madeni. Madeni ni fedheha kubwa katika maisha magumu. Ni wewe kudaiwa, ndugu yangu Muislamu. Kudaiwa ni kubaya kusikia hivi hivi. Kwa hiyo jambo la nne, Mtu ambaye ana madeni hata siku moja haendelei. Ukimwona mtu anaendelea kimaisha hana madeni, lakini kama wewe unadaiwa, kiwanja utakisikia kwa wenzio, huwezi kupandisha hata vyumba viwili. Ndio mtu wa madeni, na ndio maisha yako. Maisha ni formula, lazima upewe, uelezwe, sio unaishi kwa jazba tu, kukopa tu. Kukopa ni ugonjwa mbaya sana. Unajiliwaza, hata nchi kubwa kubwa, hata serikali inadaiwa, wewe ni serikali. Kile ni chombo, si mtu. Huwezi kuishi bila ya madeni, na nitakuambia kwa nini umekuwa na madeni. Jambo la tano, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema hata ile pawa yako ya kufikiri, ule ubongo wako wa kufikiri pia utaathirika. Thinking yako capacity itaingia virus, utakuwa mchache wa kufikiri, na maisha hayaendi, lazima fikra, na fikra ikichafuka, hata ukiingia ndani na mkeo anakuwa ni dada yako, si mke tena, fikra haiko hai. Na kama unasoma shule, basi ndo chanzo cha kufeli. So kuna wanafunzi wana madeni makubwa. Tamaa, alikuwa atakaende shule na gari, sasa mambo yameenda vibaya, anadaiwa. Kwa hiyo kila siku anadhukuru madeni. Hutuba ya Ijumaa haitoki kwa sababu kichwa kimejaa mawazo, kufikiri kuzuri hakuko. Ukisalisha unakosea kosea aya, fikra nyingi, madeni yamekufunika katika kichwa. Kwa hiyo pia miongoni mwa sumu kisaikolojia za mtu kuwa mtumwa wa madeni, wanasema ufikiri wake unaharibika katika kichwa chake. Lakini jambo la sita, ukishakuwa mtumwa wa madeni pia utasababisha familia yako itakosa furaha kabisa. Familia itakosa furaha, na familia ikikosa furaha ni mtihani mkubwa. Watoto watakuwa hawana furaha wakikuona baba unadaiwa. Mke atakuwa kwa huzuni akiona mume wake unavyosumbuliwa. Manake pale nyumbani baba umekaa kama mgonjwa, baba fulani unaumwa? Hapana, umeinamia tu kwenye kiti, huwezi hata kutizama TV, mawazo tu, mawazo tu muda wote. Wanawake wanaodaiwa vikoba muda wote ana wasiwasi tu, presha tu zimemjaa, wenyewe wanaita kausha damu, na bado maisha ya madeni. Angalia unavyoharasiwa na TRA, mara kila saa watu wanakuja wa benki wataka kupiga nyumba mnada, watoto wanaona hali imekuwa mbaya, hesabu huku, fanya hivi, wanapiga mahesabu kuiuza hii nyumba na hawana hata heshima. Wakija pale wakikuongelesha, unaomba muongee pembeni, watoto wasisikie. Wacha tukwambie, umepigiwa simu, umepewa wito, mbona ulikuwa huji kama ulikuwa unahitaji heshima hii? Na mara nyingine wanakuchukua, unachukuliwa, unapelekwa, unakamatwa, shauri ya madeni, watoto wanalia, alafu ambia anarudi, msilie, anarudi huyo. Wanaona baba huyo anaondoka. Kwa hiyo pia jambo la saba, ukiwa mtumwa wa madeni utasababisha familia yako hasa itakosa kuwa na furaha, wataishi kwa huzuni ya hali ya juu kabisa ukiwa mtumwa wa madeni. Lakini jambo la nane, ukiwa mtumwa wa madeni, ile imani yako pia itaingia dosari, itaathirika imani yako, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu huwezi kwenda. Umesikia leo takwa ni Ijumaa na kuna shekhe anatokea wapi, kuna kilma kinatakiwa kikatolewa. Sasa wewe unataka kuja kuishibisha roho yako imani, lakini ukifikiria pale shekhe imamu fulani anandai, kuna mtu anandai pale takwa, huwezi ukaja. Lakini miongoni mwa yote imani yako itaathirika, kwa sababu pia utakuwa unazungumza uongo. Ukipigiwa simu utasema niko Zanzibar, kumbe uko hapa hapa. Utasema vipi hela yangu shekhe, naumwa tena, nimekuja nimemeza dawa sasa hivi, nilikuwa niende benki nimeshindwa, benki pesa ipo na kumbe hakuna chochote. Kwa hiyo imani yako pia itaathirika. Kabla hatujamalizia dalili mbili.
Kinachosababisha kupata madeni ni mambo yafuatayo. Tumekuwa watu wa matakwa kuliko mahitaji. Tizama wewe, mshahara wako kwa mwezi ni 100,000, lakini matumizi yako ni 600,000. Lazima utaenda kwa mgosi kukopa, utaenda kwa mangi kukopa, utaenda msikitini kukopa, utaenda benki kukopa. Una matumizi makubwa na hayana ulazima. Una fake life, unapenda kuishi watu wanavyoishi na wakati hujafikia uwezo huo. Waswahili wanasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Wewe maisha yako ni tembele, wala si matusi kula tembele, Sheikh. Wewe maisha yako hujafikia kumiliki TV, lakini wewe hutaki. Utakaoonekane na wewe una gari, utakaoonekane wewe upandi daladala na wakati huna hizo hela zenyewe za tax. Matumizi makubwa, kipato kidogo, unaingia madeni, shauri ya tamaa. Na kinachokusababisha kuwa na haya madeni na tamaa kama hizi ni mrorongo wa rufaqaa su, zumalaa su. Una marafiki waovu. Marafiki ndo wamekusababisha kufikia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tuchague marafiki wa kutembea nao, mpaka asema dinul mar'u li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kila mmoja atizame nani amfanyie rafiki. Wewe rafiki yako ni nani, Sheikh? Tuko hapa msikitini, rafiki yako wewe ni nani? Angalia, kuna baadhi ya watu hata mke ni rafiki. Kabla hajaoa alikuwa smart, alikuwa mzuri, alivyooa tu kaharibika, alivyooa tu kawatapeli, alivyooa tu kaacha sala. Wewe rafiki yako ni nani? Wallahi kuna marafiki 20 ukiwa nao maisha yako yatakuwa mabaya sana. Nikutajie wawili watatu tu.
Moja kwa moja ni presha, itakuwa saratani ya kina mama upande wa matiti, itakuwa uchangiaji wa damu, lakini pia itakuwa kupima macho, itakuwa UTI, hivyo vyote hivyo na vile vidogo vidogo vitakuwa bure. Lakini kutakuwa kuna vipimo vikubwa ambavyo wanasema magonjwa sio ya kuambukiza, ikiwemo kwa mfano kufanya utafiti katika ini, kuangalia masuala ya ubongo, masuala ili mradi kutakuwa kuna mambo ya mifupa, kutakuwa kuna mambo kama hayo. Haya magonjwa makubwa makubwa haya ambayo yapo katika vipeperushi vyetu, inshallah Mungu akijalia watu watachangia kwa shilingi 15,000 tu, ambayo hiyo tunaona kwamba ni kama ofa, kwa sababu huwezi kupima maradhi hayo hospitali za kawaida kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia Naso TV kuwakaribisha watu wote watakaokuwa wamejaliwa kuja, basi waje wapate kujua afya zao. Naam.
Tunaona mara nyingi pale Thanawi katika moja ya watu ambao hawakosekani ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tunamuona mwaka juzi alikuwepo, mwaka jana alikuwepo, lakini mwaka huu kama hivi ambavyo umetoa wito wako kwamba ni kipekee, tuwategemee labda viongozi gani wengine mbali na Mufti ambaye pale ni kama nyumbani kwake?
Kwanza ahamu ndo huyo mufti mwenyewe, tupo kwenye mipango ya kumpata na mambo yanakwenda vizuri insha Allah. Huyo ndio mgeni wetu rasmi tunatarajia. Lakini kama kawaida pale hapakauki mashehe. Mashehe wote wakubwa kwa wadogo wenye nafasi tofauti tofauti, wote tunatarajia inshallah atakuwepo, kina Shekhe Jongo, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa, Shekhe Ali Muhidin Mkoyogole, kina Shekhe Ali Mbwera, kina Shekhe Mziwanda na wengineo wengi wengi wengi. Lakini ukija katika nafasi za kiserikali kama kawaida, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wetu, mawaziri baadhi yao huwa wanatuunga mkono kwa kuhudhuria pale, akiwemo Waziri Abdallah Ulega, waziri wa ujenzi, Waziri Ridhiwani Kikwete, unaona, na mawaziri wengine safari mpaka kina Waziri Awesu Awesu taraja wepo, kina Suleiman Jafo, waheshimiwa hao, lakini pia wabunge, madiwani kwa nafasi tofauti tofauti na watu maarufu wengi wengi wengi. Wallahi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na wote hao wamesha confirm kwamba watafika inshallah.
Kuelekea jambo la hitimisho ama jambo la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 11, nini sasa wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tunawaomba kwanza tushikamane katika majambo ya kheri, majambo ya viongozi wetu, iwe majambo ya dini, iwe majambo ya kiserikali, watu tushikamane kwa sababu tayari wito ushatoka, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Kwa hivyo huo ndio wito wetu, lakini kwa tunasema kwa kauli mbiu yetu sisi mwaka huu kama Thanawi kwamba Uislamu na afya.
Uislamu na afya, ndivyo ambavyo anahitimisha hapa Ustadh Omar Muhia akihitimisha hivi. Huyu ndio Omar Muhia ambaye sisi wenyewe tumemzoea, lakini kwambie tu hii ni Naso TV, wakati haurudi nyuma, wala kwa uchache tu wakujue Omar Muhia, wala kwa uchache tu
Bwana wewe pamoja na mawingu yote haya
kile kitu chako kile pamoja na mawingu. Shekhe, najua kifua unacho, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalie jua hilo. Nataka nifunge kipindi hapa.
inshallah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu.
Sallallahu alayhi.
Siku hiyo ilifika, Mustafa kaamka, nyumbani kwake katoka, aenda kujizuria.
Kuzuru makaburini wala kufa na imani ya kuwa hakuna shani ila Mungu ni mmoja. Nyumbani kwake kapita Aisha kamkuta, kichwa chake cha mvuta, alia mama alia,
Sallallahu alayhi.
asema kichwa changu chaingia kizunguzungu, kizunguzungu kimeshtadi uchungu, maumivu yanielemea.
Sallallahu alayhi. Mtazamaji wa Naso TV, wakati haurudi nyuma. Hivi ndivyo ambavyo anahitimisha ustadhi hapa Sheikh wangu Omar Muhia, lakini jambo kubwa ni jambo la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 9, 10, 11 ndio kilele madrasa Thanawi pale Temeke jijini Dar es Salaam. Tufike mapema, tuungane na wenzetu katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichonifurahisha, kutakuwa na huduma ambazo ziko pale za uchangiaji wa damu, huduma za kupima maradhi tofauti tofauti, na maradhi makubwa utachangia kidogo tu kama ambavyo umesikia mwanzo wa clip hii. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka sasa. Nyuma ya kamera alikuwepo Heri Mpangashari, mimi ni Al-Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto, Naso TV, wakati haurudi nyuma. Wabillahi tawfik.